Mchezo ulikuwa vizuri kwa pande zote timu mbili. Kuna dakika ambayo Simba ilitawala, walikuwa walijiorganize vizuri kuliko sisi, na katika kipindi chao wakapata goli mbili. Sisi wakati na sisi tulimiliki, tulipata na jinsi ya kumaliza tukapata goli moja. Ikaisha hivyo, mliona hata last minute, the last chance, nadhani hata refa amemaliza mpira, tulikuwa katika 18 tukijaribu kufika huko. Nadhani ni matokeo ya mpira, ila ka experience kidogo kwa vijana wangu, kwa sababu katika kikosi niko nayo wengi ndio msimu wao wa kwanza ligi kuu. Wengi ni vijana ambao wako wanapanda picha ya kipi wanataka kufika eko. Nadhani kwa jumla nawashukuru na wapongeza, nikiwapa tahadhari waendelee kupambana, kuendelea kujifunza, kwa sababu maisha ya mpira ni haya. Nina imani kuwa huko mbele wakiendelea kwa nidhamu ambayo wanayo watafika mbali, itakuwa ni faida ya nchi na wao binafsi. Nadhani ambayo inatukose ni kutokana na mechi tulicheza last time. Kwa hiki kiwanja kinachosha sana, na afu na vijana walijitoa sana. Ilitufanya tuanze kidogo na speed iko chini, alafu pia na tuliingiza wengine wachezaji wawili katika ile kikosi kilikuwa last time, after a long time hawajacheza, walihitaji kwanza na hayo muda wa kujiadapt kwa sababu ni muda tunao, na hicho ni kitu kinatokea sana kwa timu, kwa sababu kuna kipindi tactically timu inaweza kuja na mbinu fulani na wewe ya kwako inabidi kuadjust, mtu hajaelewa anaacha hiyo pengo. Sasa kwa hiyo tulijaribu kucope up na mechi jinsi ilivyo, ndio hizi ilikuwa kawaida.
Swali kwa kocha.
Mwalimu, tunaweza tukamdescribe James Msuva kama ndio the best super sub katika ligi ya Tanzania kutokana na rekodi yake.
Nadhani mambo ya marekodi ni kazi yenu nyinyi waandishi wa habari, ndio mnatoaga marekodi. Sasa sijasikia nishasikia mnasema fulani wa maassist fulani wa nini. Hiyo ni homework yenu, ndio mtasema, kwa sababu mnaona mechi zote nyinyi, mnaona wachezaji wote. Kwa hiyo nawaachia nyinyi, mtaniambia.
Lakini kiujumla ni mchezaji ambaye amekuwa akitokea benchi na amekuwa akitupa matokeo. Leo kama leo timu haijapata ushindi. Kwa nini unadhani kwamba sasa ni wakati wa James Msuva kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha KMC mara kwa mara?
Kwanza James, wakati tulianza alipata injury last week, ligi inataka kuanza. Akakaa, alivyorudi siku mbili tena akapata the same injury. Hasa ni mchezaji ambaye anatoka injury. Kwa hiyo najaribu kumpa dakika. Mnaona kama last mechi ya kwanza nilimpa 15, mechi nyingine nikampa 30, leo nilijaribu kuongeza 45. Kwa hiyo nahitaji kuenda nampa muda ili nihakikishe kwanza kama amepona na jinsi kana kuja, ndio hivyo.
Coach, una swali kwa kocha? Karibu ya mwisho.
Coach, umecheza na timu zote kubwa Tanzania, Simba, Yanga na Azam. Mechi ipi kwako ilikuwa ngumu na kwa nini?
Ha?
Umecheza na timu zote kubwa za Tanzania, Simba, Yanga na Azam.
Yeah.
Mechi ipi kwako ilikuwa ngumu na kwa nini?
Zote zilikuwa rahisi.
Kwa nini? Kwa nini?
Zilikuwa dakika 90 na zote zilikuwa kwenye ligi. Kabla msimu haujaanza nilijua kama zipo kwenye lineup. Kwa hiyo hakuna mechi ndogo na hakuna kubwa, zote tunazi approach the same way na lazima tuendelee kupambana. Ndio hivyo.